Wilaya ya Rungwe kama wilaya zingine katika nchi yetu ilikuwa inakabiliwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira kutokana na kwamba nishati iliyokuwa inatumika ilikuwa ni kuni au mkaa, ambazo zilimlazimu sasa ili upatikane mkaa au kuni ni lazima miti ikatwe, magogo yapatikane, yachomwe, zipatikane kuni, au yale magogo zipatikane kuni. Kwa hiyo kwa mradi huu ambao serikali imetuletea inaenda kuikomboa inaenda kuboresha mazingira yetu, kwa sababu tuna imani kwamba miti haitakatwa tena. Kama miti itakatwa, itakatwa kwa sababu maalum, aidha kwa ajili ya matumizi ya mbao au kwa matumizi mengine ambayo miti hiyo ilikusudiwa. Lakini kwa matumizi kwa ajili ya nishati nafikiri yatapungua sana.
Serikali imetoa ruzuku kwa mitungi ya gesi. Kwa maana hiyo, hapa katika wilaya hii ya Rungwe tunazindua mitungi 3255 katika wilaya hii, na tutaendelea hivyo hivyo kila wilaya kugawa mitungi hii kwa kila wilaya 3255. Tukitoka hapa katika mkoa mzima tunatarajia kugawa mitungi 19,500.
Maelekezo yetu ni kwamba kila mwananchi ambaye atakuja ahakikishe ana kitambulisho chake cha NIDA kwa ajili ya kuchukua mtungi, na hakikisha anakuja na fedha zisizopungua shilingi 20,000 tu, na atapatiwa mtungi huu ukiwa na kila kitu, ukiwa na vifaa vyote. Akifika nyumbani atakuwa ni kuwasha na kupika. Na hii kama mnavyojua ni moja ya sera ya mama kuhakikisha kila Mtanzania anatumia nishati safi ya gesi kwa kuwaletea ruzuku hii ya mtungi. Tayari ameshawalipia fedha.
Tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha hizi gesi za ruzuku. Tumeepukana na mambo mengi sana, mambo ya kuharibu miti, mazingira kwa ujumla. Tunamshukuru sana rais wetu mpendwa, salamu zimfikie kwa kutusaidia hii ruzuku. Asanteni sana.
Halmashauri ya wilaya ya Rungwe, changamoto ya matumizi ya nishati chafu bado ipo, kwa maana kwamba wananchi wanatumia mkaa na kuni sana, lakini kutokana na ruzuku hii ambayo ameitoa Mama Samia kwenye majiko ya gesi, tunamshukuru mama kwa sababu changamoto tunaenda kupungua sasa. Ukataji miti tunaamini unaenda kupungua.